Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidareki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya Fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Mpaka kitani.
Dar Fresh, your healthy choice.
Oya, oya. Ehe. Oya. Oya. Ah, toka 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 bwana. Toka toka, sitaki kuuliza chochote bwana. Hebu nenda bwana, nenda nenda katafute kamji kako huko bwana.
Sijakuelewa mzee.
Yaani nenda kwenu.
Niende kwetu vipi na kwetu sipajui?
Ah, wewe unapajua kwenu.
Kwa hiyo unanifukuza?
Toka. Sasa hivi niko serious ujue.
Urafiki wote tuliutengeneza hapa, tunapiga story, tunaenjoy maisha. Nimeanza kupapenda alafu unanifukuza.
Ah, wewe ka urafiki gani yako kakuua ka kijiji kangu?
Ka kijiji?
Ah, wewe nenda bwana, nisiongee mengi bwana.
Hela zangu hutaki tena?
Ah, sitaki hata shilingi 100 sasa hivi.
Eh?
Eh.
Haya.
Nenda.
Utanikumbuka.
Bwana nikukumbuke wewe umekuwa kaka Mwalimu Nyerere. Na ukikaa hapo nikikukuta na ua. Kaende tu. Yaani kumbe kanakaa kana kina Maimuna na kina nani, akina Fatuma. Kanapata hela kwenye kamuti. Sitaki arudi tena hapa. This is my house. Sitaki karudi tena. Kameenda. Kakijiji kizima tungeangamia hapa. Kwa sababu ya mambo yake ya kijinga. Weka hela unakaokota kwenye kamti pale. Nitakakumbuka kweli, lakini nitakakumbuka kwa ajili ya zile viera viera. Kajinga tu, lakini bora kaende na mimi baki kahuru bwana. Kipata kapia kwa kwako. Kipata ka 50 kwa kwako.
Hii kazi yetu kimfano ingekuwa ni ng'ombe, ingekuwa tumeshakula kila kitu kasoro mapembe tu. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tu kazi ambayo tumefanya ni kazi kubwa sana, tena kazi kubwa sana. Kwa hiyo sehemu iliyobaki ni sehemu ndogo sana, na muda si mrefu kazi hiyo inakwenda kutimia kwa uwezo wake Mungu. Na mimi hapa kila nikipiga mahesabu yangu sina muda mrefu sana wa kuishi hapa, natakiwa niondoke.
Unaenda wapi mzee?
Usimuulize, hatakiwi kuulizwa.
Ni vizuri ulivyomkumbusha kwa sababu hajui, ila akiendelea kukaa na mimi na kadri siku zinavyozidi kwenda atazidi kunitambua mimi ni nani. Lakini mimi kama ninaaga ninakwenda sehemu sitakii kuulizwa hata mara moja ni wapi ninapoelekea na ninaenda kufanya nini na wapi na ni wakati gani.
Nitawamisi sana, nitawamisi. Lakini sina budi kuacha.
Uende salama.
Safari njema.
Mnaniaga kama vile bado mnataka nibaki. Lakini ningetaka kuondoka mnaniaga basi, basi siondoke au niondoke?
Si unajua uwepo wako kwetu ni wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu.
Ah. Mzee naondoka mzee. Ikia basi mgosi. Sema nini mwanangu, ile siku ulikuja pale ukanikunja, ukanimaindi. Siwezi kuondoka hivi hivi. Geuka nyuma kidogo bwana.
Nini huko kuna nini ndugu yangu?
Ah. Ai.
Ah, utoto nao unamsumbuaga yule.
Ah, utoto eh?
Bwana jamani, mimi naona tu niishie hapa. Tutaonana baadaye. Kwa nyote mnaelekea sehemu moja. Mimi niishie hapa.
Basi sawa, haina shida shemeji. Basi kama kutakuwepo na lolote lile, pigie simu.
Haina shida.
Baadaye basi.
Mese, bye. Poa.
Poa.
Basi sawa.
Ah, shemeji.
Ah.
Ha? Si nyumbani kwangu hapa. I'm coming home, home kabisa. Nyumbani kwangu. Mke wangu.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu wewe unaishia hapa na mimi tunaweza tukagawana njia, au sio bwana? Lakini nashukuru sana, nashukuru uwepo wako. Ingawaje mdogo wako kidogo ni mcheshi sana. Mcheshi sana.
Mzoee bwana, si unajua cha ndimu na utoto pia unamsumbua.
Maana pale kanipiga mbao, yani kidogo bado unawasha mpaka sasa hivi.
Pole basi, sawa Kamugisha, acha mimi niwahi nyumbani kwa sababu unajua sijafua, sijafanya kazi yoyote.
Basi sawa, hamna shida. Takia siku njema.
Vipi Kamugisha?
Hamna shida basi baadaye.
Sawa, haina shida.
Mese. Okay, poa, nakutakia siku njema.
Sawa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwamba tumekutana kama familia. Lakini kitu kingine pia nikukaribishe tena kakaangu Mkojani. Kukaribishe karibu tena kwenye familia. Binafsi tumepitia wakati mgumu sana mimi na shemeji yangu hapa. Na ukizingatia kwamba mimi machungu ya kufiwa na mke wangu, pia shemeji hapo ndoa bado ilikuwa ni mbichi kabisa, na ndio kipindi hicho hicho ambacho ulipotea. Lakini likaja kubwa zaidi vile ulivyopotea, na kaka Kijiko pia naye akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi tukawa ni watu ambao kama tumevurugwa, tunazunguka katika kijiji hiki, tumezunguka kwa mashehe, tumezunguka yani kila sehemu kuwatafuta, lakini mwisho wa siku tukakosa cha kufanya. Lakini yote kwa yote, Yule kijana yule Chandimu ndio kijana ambaye kidogo alikuwa anatupa matumaini kwamba nyie mtarudi na kila mtu atarudi kwa wakati wake. Na ni kweli miezi miwili yote hii ni kama mwezi mmoja hivi tukawa tunaishi kwa matumaini kwamba mtarudi, mtarudi. Lakini ya Mungu mengi kwa maombi yetu yamepokelewa. Leo hii mmerudi. Karibu sana kwenye familia. Karibuni sana.
Sana. Kusema kweli, mimi sio mwongeaji sana zaidi ya kushukuru. Maisha yangu yamekuwa ni kitabu kama kile cha Juma na Uredi, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi nyingi nyingi. Nilikopotea, nilipoenda huko ni sehemu ya ajabu. Ninachoshukuru nikakuta watu wa ajabu. Lakini mafunzo yangu ya karate ndio yalinisaidia. Nilishtuka niko msituni, nikapigana na watu zaidi ya 45. Walikuja watu wana mikuki. Kuna mmoja huyo ni mbabu anavaa koti jekundu. Mke wangu nimeteseka, nimepambana huko. Ni mchawi, alafu huyo mzee ninachokumbuka ni muongo.
Pole mume wangu.
Nilishawahi kudanganywa siku hiyo mpaka nikapata flu,
Flu ndo nini?
mafua. Nilipata mafua kwa ajili ya uongo.
Ndio maana sauti imebadilika.
Nikapata na tonsils. Kwa mimi nimerudi kwa sababu bado tupo. Niacheni nirikave. Ipo siku nitahadisia maisha niliyokuwa naishi na huyo mbabu. Huko nilikopotelea nikaja kuinuka. Tuseme kama ni safari ya kuzimu, yani nimetoka kuzimu ndo nimerudi. Yani nililala usiku nikaona jua, tujua turefu. Nikafika sehemu nikawa naona tugorofa twa dhahabu huko nilipopelekwa. Nikafika sehemu nikamwona mchungaji Mashimo, nikamwona na yule Zumaridi.